So kwa watu ambao mnataka kudeposit either kwa kutumia benki, kutumia mitandao ya simu, si ndio? Na hutaki kutumia P2P, njoo kwenye option hapo utakuta ni home, market, trades, futures, assets. Njoo kwenye trades. Kwenye trade utakutana na buy or sell, spots, stocks, P2P, alpha. Nenda kwenye buy or sell. So kwenye pay with hapa ndo utachagua method. Kwa hiyo utakuta ni Visa card au Mastercard, Google Pay, CRDB. So kwa hiyo ukienda kwenye CRDB Bank na NMB na bank transfer, hapo tena tutarudi tena kule kule kwenye P2P. So it's better kama una Visa card, let's say labda ni kutoka CRDB, NMB au Visa card ambayo ni ile ambayo hizi Visa card za mitandao kama unakuta kama Vodacom, zile ambazo unazipata kwenye app za kutengeneza moja kwa moja unaweza kuzitumia hapo. So kwa mtu ambaye unatumia CRDB utakuja kwenye hii hapa Visa card. So uta confirm. So Visa card watakuambia limit ni kuanzia 39,300 hadi milioni 13 ambazo unaruhusiwa kudeposit kwa hii njia. Unaona eh? Kwa hapo utatoa moja kwa moja kutoka kwenye benki yako moja kwa moja, na almost zinachukua si zaidi ya sekunde 30. So kwa hapo utaandika kiasi, let's say mimi nataka ni deposit 39,300, si ndio? Kwa ambacho utaenda kukifanya uta add new card. Utabonyeza add new card hapa. Kwenye card utaandika namba ya card, expire date, CVV utaiandika hapo, jina la card lisome jina lako. Sawa eh? Hapa jina la card andika lisome jina lako. Billing address unaweza kubadilisha we mwenyewe kulingana na uamuzi wako. Baada ya pale uta confirm kadi yako itakuwa automatically imejishikiza huko. Same tu, in case kama unataka withdraw, maana yake itakuwa ni from USDT to nini? To nini? To T shilling, from USDT to Tanzanian shilling. Same. Watakuonyesha minimum amount ambayo unatakiwa withdraw ni kuanzia dola 0.4. In case kama unatumia, it means kama method hapa, twende tukaangalie method ambayo inatumika kwenye withdraw. Jamani, method ni moja, ni mobile, ila ku deposit unaweza ku deposit kwa benki, but kwenye ku withdraw naona method ni moja, naona. Lakini pia ni kesi kama unataka withdraw kwa kutumia benki, mfumo wa benki, utakuja huku kwenye P2P ambayo ni salama zaidi, kwa sababu utasubiri hadi wakala release, si ndio? Akisha release ndo unafanyaje? Una withdraw. Unaona, so inakuwa ni very simple. Utakuja kwenye P2P ni kesi kama unataka ku withdraw. Utakuja kwenye payment hapa, utatafuta CRDB kama unatumia CRDB. So utakutana na mawakala ambao wako na access ya kutumia pesa kutumia CRDB. Na hao mawakala wao mnaangalia, kuna wengine hapo online. Online unaona kama kuna imeandikwa pesa transfer. Kuna KP and then hiki KP kina kama kina alama ya ni kijani, si ni kijani. So alama ya kijani maana yake yupo online. Ukikuta hana alama hiyo maana yake hayupo online. So unaweza kufanya transfer, mfano kama huyu nani? Masri. Masri hayupo online. So unaweza kufanya transfer na huyu ukasubiri ukadelay, ikadelay sana kwa sababu hayupo online. Ukishafanya uka request kufanya transfer. Kwa mfano labda unataka withdraw, maana yake utakuja kwenye selling option. Mfano kama tunataka tutumie AirPay Africa ku withdraw kwa kutumia CRDB Bank. Utakuta muda kabisa amekuwekea kwamba limit ya kwanza ni unatoa 800,000 hadi 1,300,000 ambao ni limit yake. Dakika ambazo zinatumika ni dakika 15. Ndani ya dakika 15 muamala wako unakuwa umekamilika. Usipokuwa umekamilika ndani ya muda, it means ule mfumo utajicancel automatically. So utakuwa unaangalia nani ambaye ana instant time ambayo ipo favorable kwa upande wako. Je, ni wa dakika 15 au dakika ngapi? Ukishamaliza kufanya transfer, usirelease coin before hujaona pesa imefika kwenye bank account yako. Pesa itakapofika kwenye bank account yako ndio utaruhusiwa kurelease zile coin. Kwa hiyo kuna ile option ambayo ukishamaliza kuna option ya kurelease. Release coin in case kama tayari unaona muamala ushafika. Na hii ndio njia nyepesi kwa ambao mtakuwa mna deposit kwa broker, mtumie Binance, ipo faster sana kwa sasa hivi. Mobile inasumbua sana. Kwa hiyo tumieni hii method.